Na ndio maana mimi namshauri rais wangu, hawa watumishi wa serikali, injini za zamani piga chini. Hizi injini za zamani piga chini. Hizi injini sio za kuoverhaul. Hizi injini sio za kufunga piston na ring. Hizi injini sio za kufanyia service. Hizi injini sio za kubadilishia oil na kubadilisha oil na filter. Hii ni injini za zamani, piga chini. The power of uniqueness. Our country must be positioned as a unique country. Nchi yetu lazima tuiwe kama nchi ya peke yake. Na tuwe na watu ambao wanamzunguka Mama Samia Suluhu Hassan, vijana. Unanisikia eh? Tuwe na vijana wa Kitanzania wenye bongo, wenye akili. Wapo vijana wa Kitanzania ambao wana bongo, wana akili, alafu wanapoangalia kupitia macho yao wanaona mama, kwa sasa hivi nchi yetu twende hivi, ili baada ya mtikisiko wa dunia hii nchi yetu itanyanyuka ikae pale. Ushauri huu unazuka ndani yangu kwa sababu kuna Mungu ndani anayeipenda taifa la Tanzania. Na huyu Mungu si wa Waislamu tu, si wa Wakristo tu, ni Mungu wa watu wote anayependa taifa lake liwe positioned mahali ili sasa Tanzania ipae. Hebu sema paa! The country requires now young brain. Ya, unajua kuna vijana, unajua, sikiliza nikwambie, tuseme ukweli. Wazee wetu wa kisasa si walaumu. Dunia imekuwa ya kimtandao. Instagram, Facebook, si Twitter, si nini, vitu ambavyo sisi ambao tumezaliwa kule mbali mpaka ukizoee ni issue. Ndio maana unamuona Mwalimu Mgisa hapa anagonga na kishikwambi chake hapa, anakupa picha pale. Sasa Tanzania tuna bongo, tuna brain ya vijana, tuna brain ya wanasheria, tuna brain ya wanasayansi. Vijana wapo ambao ukiwakabidhi kazi na ukawaambia bwana, hebu iangalieni dunia inataka kufanya nini, group la vijana wataiposition Tanzania mahala ambapo hutaweza kuimagine, itapaa juu. You see what African countries face is simply called poor planning and poor execution of these plans. Tunapanga vibaya, na hata kama tukipanga vizuri, yale tuliyoyapanga hatuyafanyi. Kuna vijana ambao tukiwabaini katika nchi zetu, mimi nimekwambia vita ya kwanza ya dunia ilizaa League of Nations, United Nations control. Vita ya pili ya dunia ikazaa vita baridi na mwanzo wa vita baridi, magharibi na mashariki, na taifa zile ikazaliwa. Hii vita ya kona inazaa kitu kinaitwa total control. Hebu sema total control. Kitazaliwa kinaitwa tu full control. Kitakachozaliwa sasa hivi ni full control. Yaani watu wachache, 1% ya dunia watamiliki kila mtu kwenye kishikwambi chao. Yaani kwenye iPad ya mtu, kwenye iPad ya 1% ya watu walio duniani wataimiliki dunia yote. Na kama nchi yoyote, si yetu tu, isipoziposition vizuri, jiandae kumilikiwa. Just a matter of time. Nchi yoyote isipojiandaa vizuri na ikajiweka panapopaswa, itamilikiwa. Unajua maana yake nini? Maana yake ni hii. Maana yake ni hii. Unapochanjwa unasajiliwa. Hizo chanjo zina serial number. Unanielewa eh? Hizo chanjo zina serial number. Yaani usiwaze kwamba ni maji unamiminiwa, usidanganye, zina serial number. Yaani ukichanjwa moja wewe ndio namba moja na haingienda mwingine. Ya pili, ya tatu, ya nne. Unaposema ziko milioni 1, watu milioni 1 watasajiliwa kwa mtiririko, wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mnajulikana mpo. Wale mnaojisema kwamba unajua hakuna wasiwasi nitafeki, utafeki leo. Inafika siku haiwezekani hata kufeki. Kwa sababu kuna kitu baadaye ambacho utakuwa unawekewa kinaitwa kama barcode.
Ukiwekewa kinasoma pip, umechanjwa. Hujachanjwa kinasoma. Kwa hiyo nisikilize. Na ndio maana ukimuuliza mzungu hivi, je, nikichanjwa sitaugua? Utaugua. Unaona ujitengeneze vizuri. Nikichanjwa bado nitaugua. Unauliza, je, nikichanjwa sitaambukizwa? Utaambukizwa. Unajitikisa tena kidogo. Je, nikichanjwa sitaambukiza? Utaambukiza. Tikisa tena kidogo. Je, nikichanjwa sitavaa barakoa? Lazima uvae. Je, nikichanjwa sanitizer ndio basi? Lazima usanitize. Mungu wangu. Nikichanjwa nitajichanganya na familia kama kawaida, twende bichi tufanye? Hapana. Sasa kwa nini nachanjwa? Jibu langu la moyoni, chanjo ina kazi nyingine. Chanjo, wale wanaosoma kompyuta mnajua OS, si ndio? Mnajua OS, Operating system. Unapokuwa unanunua kompyuta mpya, unaanza kuconfigure, unaiwekea OS kwanza, operating system, ndiyo uje uweke program juu yake. Ukiweka OS, operating system, ndio unaanza kuweka program sasa, Windows si ngapi, unaanza kuweka programs. Chunguza sana. Kwa hiyo mimi niliyaona haya, na Tanzania iko na vijana ambao wana macho pia. Si walaumu wazee hata kidogo. Lakini najaribu kureason kwamba nchi yetu tukiposition mahali tukawa na uwezo wa kuangalia dunia inayokuja, tukagundua dunia inaenda pale. Kwa mfano nikuulize swali. Watu wengi hawajui kwa nini bei ya dhahabu imepanda duniani. Hawajui. Bei ya dhahabu imepanda duniani. Mpaka kufika leo gramu moja ni kama 135,000, 34. Wiki tatu zilizopita ilikuwa mpaka 140,000. Ka gramu kamoja la dhahabu imepanda duniani. Kwa nini? Mimi nimewahi kuwa Hong Kong. Nikawakuta watu wa Hong Kong, Japan, Asia, watu wananunua madhahabu. Wananunua dhahabu. Na hawa watu kwa sababu ya walivyo, sio kwamba wananunua dhahabu wanapeleka benki. Badala ya kuhifadhi pesa dola, wanapeleka dhahabu. Nikauliza kwa nini? Wanasema dhahabu ni pesa. Anasema unaona dola hili ni karatasi limekuwa printed na mashine. Pound ni karatasi imeprintiwa na mashine. Na yeni ni karatasi imeprintiwa na mashine. Siku akisema tu kuanzia leo dola sio pesa, unakuwa na makaratasi yako. Lakini mengi. Lakini dhahabu ni dhahabu. Dhahabu ikikaa kwenye ardhi inaweza kukaa miaka mamilioni ipo. Kwa hiyo sasa watu wanahisi hivi, hii corona itakachokuja kuzaa isije ikaja kuzaa hizi pesa tulizonazo. Una dola milioni 1 ukajikuta una makaratasi. Niichukue hii dola milioni 1 ya kwangu, ninunue dhahabu, nitunze dhahabu, ili kwenye ule ulimwengu tunakoelekea chochote kitakachozaliwa dhahabu ni dhahabu. Kwa hiyo watu wanahamisha currency kwa maana ya money, wanaingia kwenye gold watunze, kwa sababu ulimwengu hawajui kinataka kuzaliwa nini, kwani nini kinaendelea. Kwani wewe ujiulize, mataifa yote wanapofungiwa ndani hawazalishi, watalishwa na nani? Maana yake wote waliofungiwa ndani watabaki ndani, hawazalishi, hawafanyi chochote. Yule aliyowafungia ndani wataanza kumtegemea. Tusaidie msaada, deni linaongezeka, deni linaongezeka, deni linaongezeka. Baadaye deni halilipiki, mnakwenda wazima wazima.